Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha TASAF, kipindi kinachokupa habari mbalimbali kutoka kwa walengwa, viongozi na wadau wengine wa mpango huu. Karibu tuwe sote. Mpango wa kunusuru kaya za walengwa wa TASAF ulianza mwaka 2000 na hadi sasa mpango huu una jumla ya kaya za walengwa 1,300,000. Kundi la kwanza la kaya za walengwa walianza kupokea ruzuku mwaka 2014 na wengine mwaka 2015. Ndani ya kipindi chote hiki, walengwa wamefanya shughuli mbalimbali ili kujiimarisha kiuchumi, zikiwemo ufugaji, ukulima na ujasiriamali. Wameboresha makazi kwa kukarabati au kujenga nyumba mpya, wamesomesha watoto wengine hadi vyuo vikuu, wanajitosheleza kwa chakula na kupata huduma za matibabu kwa urahisi baada ya kujiunga na bima ya afya. Leo tumewatembelea walengwa mkoani Mbeya, nao watatuelezea historia za maisha yao wakiwa walengwa wa mpango wa TASAF na hatua waliofikia. Tutaanza na Enos Ngabo. Huyu ni mkulima wa mboga mboga.
Nilipoanzia nilianza na eneo dogo sana katika kulima, nilikuwa nalima vitunguu ambavyo hivi vitunguu havikuweza kunilipa inavyotakiwa. Lakini kwa sababu mpango wa TASAF ulipokuja, tukahudhuria kwenye mkutano ambao walituita viongozi wa TASAF. Tukahudhuria, mimi nikawa mmojawapo wa mpango wa TASAF. Wakati mimi ni mpango mmojawapo wa TASAF, nilipokuwa nikiendelea nikapokea 45,000. Hiyo 45,000 nilipoipokea, nilitembelewa, nilimkuta afisa wa kilimo. Nikamwambia afisa wa kilimo kwamba, nikamuuliza kwamba nimepata hela hii ndogo, naweza nikaifanyia nini? Kwa hiyo afisa wa kilimo akaniambia unaweza ukawa na eneo. Nikamwambia kweli nina eneo kidogo ambalo nalitumia nyumbani na alima vitunguu kidogo kidogo. Kwa hiyo akanishauri, akasema twende nyumbani kwako. Tulipofika naye akanishauri. Alivyonishauri akasema hapa mazao ambayo yanaweza yakakulipa hapa mjini mojawapo ni mazao kama mnavyoyaona shambani kwenye video yetu, mnaona ambayo nimeshayaelezea. Yana kipato kizuri na unayauza kwa wakati na yanatoka kwa wakati. Ukiyapanda hayachukui miezi mitatu, yanachukua miezi miwili na nusu unaanza kuyavuna. Ninayavuna haya mazao ndio nayo yauza. Baada ya hapo nilikuwa sina uwezo wa kusomesha watoto, lakini nimesomesha watoto wamemaliza form 4 wawili wakubwa. Walipomaliza hawakuendelea na shule, wakasema sisi tunahitaji kwenda chuo cha ufundi. Wameenda ufundi, nimewapeleka ufundi, wamesoma, nimewasomesha, wamemaliza. Ni mafundi rangi ambao ni wazuri hapa mjini. Pa wakati wa nane nane wamechukuliwa, wameenda kufanya kazi kwenye majengo ya kilimo Uyole, wamepaka rangi kule. Wameenda kwa mkuu wa mkoa, wamepaka rangi kule. Wameenda nane nane yenyewe wamepaka rangi pale. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na alivyoniwezesha kwamba ninafanya kazi kwa weledi, ninafanya kazi kwa kutumia akili zaidi katika ile eneo langu ambalo ni dogo. Kwa hiyo nina mtoto mwingine ambaye yuko darasa la 7, anategemea kumaliza mwezi wa 10 kuhitimu shule ya msingi. Nategemea anaenda sekondari. Sina mashaka kwa sababu watoto wangu nawahimiza kwamba wawe na elimu ili baadaye mmoja wapo ni ajifunze kilimo, ambaye nategemea kwamba Mungu kama kiniwezesha awe bwana shamba. Ninashukuru sana kwa sababu TASAF imeniwezesha. Kwa hiyo na wengine ambao wanaweza wakaona hili katika shughuli zangu mimi, nachoamini, siamini kuferi, naamini kufaulu. Na kwa wengine ambao wanataka kufanya kazi, asiamini Kuferi aamini kufaulu. Alipoferi aangalie mbele kwamba wengine anaweza kauliza maafisa wetu organic wa kilimo kwamba hawa mnafanyaje ili tuweze kufaulu katika kilimo chetu. Kwa hiyo watamfundisha kama walivyonifundisha mimi. Kwa hili ninawahamasisha na wengine kwamba wajifunze. Si kwa ajili ya watu wa TASAF tu, hata mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi niko tayari kumfundisha aendeleze ili tuinue uchumi wa taifa letu.
Tumemuona na kumsikia Enos Ngabo, mlengwa mkulima kutoka mtaa wa DDC jijini Mbeya. Ametueleza kwa ufupi tu namna alivyoanza shughuli za kilimo mara baada ya kupokea ruzuku yake ya kwanza ya shilingi 48,000. Enos analima mboga mboga katika bustani iliyoko katika eneo analoishi na anapata kipato kwa ajili ya matumizi yake na familia yake. Wengi tukiwa tunaamini kwamba ili kulima kwa tija ni lazima uwe na fedha nyingi pamoja na eneo kubwa. Lakini Enos aliona fursa katika uwanja wake wa nyumbani na hivyo kuanza shughuli za kilimo.
Hili ni eneo unavyolitazama katika video yetu hii ambayo imechukuliwa. Ni eneo ambalo ni dogo sana na lina manufaa sana kwangu kwa sababu nalitumia kwa kuweka bidhaa mbalimbali. Kama mlivyoona kwenye video, kuna saladi, kuna liksi, kuna vitunguu, kuna miti ya matunda ninayo pia. Yote inapatikana katika eneo hili ambalo wewe unaliona ni dogo. Ninashauri kwa mtu mmoja, kwa mtu mwingine ambaye anaweza kawa anaona kama eneo lake ni dogo, anaweza akapata nafasi ya kuliona hili eneo ili aje apate elimu kwamba eneo lako unalitumia vipi, kwa sababu naweka kwa mpangilio mzuri. Miche mingine inakuwa midogo kama ulivyoona, mingine inakuwa mikubwa kama ulivyoona. Kwa hiyo naweka kwa mpangilio ambao hauwezi ukaninyima kipato au ukaninyima matumizi ya kutumia kila wakati, kwa sababu kila wakati nina bidhaa na kila wakati ninaweza nikavuna zingine, zingine zikafuatia, zingine nikavuna. Kama ulivyoona katika eneo ambalo tumeenda upande wa pili, eneo hilo tukaonyesha miche. Hii miche ambayo umeiona hapa ni miche 500 mpaka 600. Ninaipeleka kwenye shamba huko dogo lingine ambalo shamba liko nyuma na upande wa pili ambamo wamevuna, na lingine ambalo liko hapa karibu. Sehemu wanapovuna mimi nafuatisha nyuma katika kupanda. Kwa hiyo nashukuru kwa kazi ambayo ninaifanya. Pia ninaishukuru serikali kwa kutuwezesha, kwa kuniwezesha mimi na watu ambao wakiona uwe mfano kwao katika kuifanya hii kazi, waige mfano kuliko kukaa tu wakiona kwamba wao hawajiwezi. Lakini wengine wana nguvu kuliko mimi, wengine wana uwezo, wana viungo kuliko mimi, lakini mimi najishughulisha na kazi ambayo inazalisha kipato. Pia ninachangia pato la serikali kwa kodi kununua mbegu, na pia wanaokuja kununua hizi bidhaa zangu pia wanatoa kodi serikalini. Kwa hiyo ninashukuru kwamba na wengine ambao wakiwezeshwa kama mimi waweze kuchangia pato serikalini kuliko kukaa tu na kusubiri kuombaomba.
Maneno mazuri kabisa kutoka kwa mlengwa Enos Ngabo. Amewashauri watu kufanya kazi ili kupata fedha kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Kwenye shughuli za kilimo hakuna eneo dogo. Kinachotakiwa ni malengo na kuwa na mipango mizuri. Mafanikio katika kilimo yanakuja kwa kupata utaalamu kutoka kwa maafisa kilimo ambao wanatoa ushauri wa mazao gani ya kupanda kulingana na eneo uliopo, kama alivyofanya Enos Ngabo. Kilimo kinahitaji maji ili mazao yaweze kustawi. Je, Enos anapata wapi maji ya kunyweshea bustani yake? Na ni mafanikio gani mengine ambayo ameyapata kutokana na kilimo cha mboga mboga?
Sasa baada ya mafanikio yote haya mlioyaona ya kilimo, mimi nilianzia na kisima cha maji. Baada ya kisima cha maji nikawa nabeba maji, nikashauriwa haya maji huwezi ukayanywa, ni kwa ajili ya matumizi tu ya kutumia. Baadaye nikavuta bomba ya maji ambayo ninapata maji ya kunywa, ya kumwagilia ninapata kutokana na kisima changu. Ninamwagilia, kwa hiyo nina maji safi na maji pia ya kisima ambayo yananiwezesha katika kumwagilia. Baada hapo Mungu ameniwezesha Nimevuta na umeme, nimejenga nyumba nikavuta na umeme ambao unanisaidia katika shughuli za watoto, katika shughuli ya mtoto ambaye mwingine yupo katika kusoma, ambapo lazima mwanga ukiwepo, kwa sababu mwanga umekuwepo unaniwezesha na mimi kufanya shughuli mbalimbali hata wakati wa giza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yote haya yametokana na TASAF kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pesa kwa wakati na zinatufikia kwa wakati, na ninawashukuru sana wakiwepo viongozi wetu wanatufikishia pesa kwa wakati, na pia viongozi wa juu zaidi ambao pia wanatuhamasisha kila wanapokuja kutufundisha, akiwepo dada yangu ambaye anakuja kuratibu shughuli katika mtaa wetu za TASAF. Kila anapofika lazima tu aite kikao cha kwamba hela ya TASAF inatakiwa mfanye 1, 2, 3, anaitwa Neema. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa namna anavyoweza kutufundisha. Kila wakati tukifika anatuita kwanza atufundishe kwamba hii hela ni ndogo lakini ni kubwa pale ambapo taipangilia katika matumizi ya kufanya kazi na matumizi ya kuweza kutafuta kwamba hii hela ninunue mbegu gani. Mimi naenda dukani nanunua mbegu, nalima, nikilima nikipanda kutokana na ile hela. Kwa hiyo nakuja napata kipato kikubwa. Kama yote haya niliyoyaelezea, ikiwepo umeme, kisima, bomba la maji, pia nikinywa maji ya bomba, matumizi yake nikitumia inaniwezesha kulipa bili. Nimelima hizi bidhaa ambazo nategemea kuziuza kwa muda na wakati wowote. Nahitaji kununua na nataka ninunue pampu ya kisima kwa sababu nimefanikiwa, nimepata umeme ambayo hiyo pampu inatumia umeme kwa ajili ya kuvuta maji kutoka chini pale kwa ajili ya kuyapeleka katika umwagiliaji kwa ajili ya kutunza mazingira, ili kwamba niboreshe zaidi kilimo changu, ili kwamba na umri huu unaoenda na hali yangu ninavyoiona ndio target zangu ambazo nimeziweka kwamba mwezi wa 12 naenda kununua hivyo vitu ambavyo ni mashine zinazoweza zikafanya kazi kwa uharaka kuliko mimi ninavyofanya kazi, na pia mazao yatakuwa na ubora zaidi yanapopata maji mengi kutoka kwenye kisima. Hizi bidhaa ninazolima hapa nina wateja, lakini bado wateja hawatoshi. Pia kama mlivyoangalia, mtakavyoangalia kwenye video yangu, hiki kilimo ni kilimo cha organic ambacho kinaitwa kilimo hai, hakitumii kemikali za madukani. Mimi ndizo nazozilima hizi zote kama mlivyoziona hapa. Kwa hiyo ili watu muimarishe afya zenu na siziwe na shida ya kwamba umepata sumu au nini, karibuni katika mkoa wetu wa Mbeya, mimi ambapo napatikana kata ya Karobe, mtaa wa DDC, na kuachia namba zangu ambazo ni 0786 47 68 50. Naitwa Enos Ngabo. Karibuni sana ili mje mnufaike na mazao kama haya ya mboga mboga kwa ajili ya kuimarisha, kama unavyosikia kwamba mboga mboga ni afya katika mwili wa binadamu. Karibuni sana.
Huyo alikuwa ni Enos Ngabo kutoka kata ya Kalobe, mtaa wa DDC jijini Mbeya. Ni mlengwa ambaye amejizatiti katika kilimo cha mboga mboga na ametuonyesha bustani zake za mboga aina ya vitunguu, beetroot, salad na broccoli. Kupitia kilimo hicho alichokianza kwa shilingi 48,000 ya ruzuku, Enos amepiga hatua kubwa kimaendeleo, na kama tulivyomuona anapata mahitaji yake yote kupitia katika bustani hiyo. Mlengwa wa pili ambaye tutamuona ni Sara Mwandima. Huyu anatoka mtaa wa Itezi Mlimani jijini Mbeya. Sara ni mlengwa ambaye amejikita katika shughuli za kilimo. Analima viazi, vitunguu, karoti na njegere. Sara pia alianza kwa ruzuku ya shilingi 48,000 ambayo imebadilisha kabisa hali yake kimaisha ukilinganisha na miaka 5 iliyopita. Hii hapa ni safari yake ndani ya TASAF.
Toka nilivyoanza, nilianza na nyumba ya nyasi, lakini nilivyoanza kupata hela za TASAF kunufaika nazo, nyumba ile ya nyasi nikabomoa, nikajenga nyumba ya bati. Katika kujenga nyumba ya bati, watoto wangu walikuwa shuleni hawaendi, hawana nguo za shule, lakini nilivyopata hela za TASAF watoto wangu wakaanza kwenda shule vizuri na kuvaa viatu, maana walikuwa wanaenda peku. Namshukuru Mungu kwa hilo.
TASAF ilivyoendelea kunipa hela za kunufaika, nikaanza kukodi mashamba. Nilivyoanza kukodi mashamba, nikalima karoti kama hizi ninazoonyesha mahali hapa, nikalima njegere kama hili shamba mnavyoliona la njegere, pia nikalima na vitunguu vipo store nyumbani. Baada ya hapo nikauza, nikanunua matofali, nikanunua mawe ya kujengea nibadilishe nyumba, maana huku kwetu udongo haufyatuliki, tunajenga nyumba za mabanzi. Nilivyonunua mawe nikalima tena. Mungu akanisaidia, karoti zikawa na bei, nikauza, nikanunua uwanja Imezu Darajani wa 1.5 milioni. Hizo hela zote ni mtaji wa TASAF imeniinua. Kwa hiyo bado ninaendelea kufanya kazi zangu, nataka ninunue mipira kwa ajili ya kumwagilia, maana nimenunua na shamba la kumwagilia la kiangazi. Nianze kumwagilia viazi na karoti. Kwa hiyo nilivyoendelea hapo, leo hii ndio nimekuja kuonyesha shamba langu la njegere, la karoti na vitunguu ambavyo viko store nyumbani kwangu. Hela za TASAF nilikuwa napokea 48,000 kwa kila mwezi, na maana baada ya mwezi mmoja tunapokea. Ila 48 ya kwanza kabisa nikawanunulia watoto wangu viatu vya shule na nguo za shule na madaftari na penseli za kuandikia. Nilivyopata tena 48 ya mwezi unaofuata ndio nikakodi shamba robo, yani kashamba ka ploti kadogo. Mtu huyo akanikodisha kwa 20,000 lile shamba. Alivyonikodisha kwa 20,000, 20,000 nyingine nikanunua mbegu ya karoti, maana kopo la gramu 250 ni 20,000. Nikapewa tena hela baada ya mwezi mwingine, nikanunua mbegu za vitunguu, nikawatika na zenyewe nikapanda. Tena baada ya hela zingine nikapata zile hela nikanunua mbegu ya njegere kama hizi unavyoziona hapa. Debe moja nikamwaga hapa na zingine nimemwaga mashamba mengine, hata kule ni mbali siwezi kufika. Namshukuru Mungu kwa hilo, maana nimeendelea sana. Nimenunua punda, nina punda yupo. Nimenunua uwanja kama nilivyosema, nina uwanja upo, naendelea nitafute hela niendelee kujenga, maana nauza, maana kilimo tumejifunza kwamba ni biashara. Kilimo changu nilichopata vitunguu na viazi nauza, naenda kujenga nyumba. Mungu akinisaidia hata mwaka huu au mwaka kesho akinipa uzima. Baada ya hapo, maana nilikuwa na kodi robo, sasa nikaanza kukodi heka. Hizo heka nikalima vitunguu na karoti na njegere. Kwa hiyo saizi nimeendelea sana, nimenunua mashamba ya kwangu kabisa ambayo nimenufaikia kabisa na mtaji wa TASAF. Wala siongei uongo wala sijipendekezi kama mnavyoniona. Nina heka hizo tatu, heka ya kwanza ina mahindi, heka ya pili ina vitunguu, heka nyingine ina karoti na njegere. Matarajio yangu, nimeachana tena na kilimo cha kifuku cha mvua, na nataka ninunue mipira nianze kilimo cha umwagiliaji, maana cha kiangazi cha kutumia mipira, ili baadaye ninufaike zaidi ya hapo. Mawazo yangu mengine, nina mawazo ya kununua hata bajaji, maana mimi ni tajiri, sio maskini tena. Nataka nyumbani pangu nijenge na nyumba ya bloko, nionyeshe tofauti, yani nionyeshe mfano hai.
Kwa kweli tumeona mfano hai kutoka kwa Sara Mwandima, mnufaika aliyeanza kwa kukodi mashamba hadi sasa anamiliki mashamba yake mwenyewe. Kupitia maelezo ya Sara, kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mlengwa huyu. Kuwa na malengo na bidii katika kazi ndiyo msingi wa mafanikio. Walengwa wenye kiu ya kujiondoa kwenye hali duni na kuwa na kipato endelevu ndiyo wanaofanikiwa. Bila shaka kwa wale ambao hawaamini kuwa ruzuku ya TASAF inaweza kumwondoa mtu kwenye hali duni, kwa simulizi ya Sara mmepata ushuhuda kwamba inawezekana. Kwa kumalizia kipindi chetu cha leo, tukiwa bado mkoani Mbeya, tuwasikilize walengwa Rosa Masungi na Faustina Mpenzo ambao wanatoka kijiji cha Itimba, wilaya ya Mbeya. Hawa watatoa shuhuda zao kuhusu hatua waliofikia wakiwa walengwa wa TASAF.
Nimenufaika na TASAF. Mimi hali yangu kweli ilikuwa ni ya chini. Nilikuwa na watoto watatu waliokuwa wanasoma, lakini hali yangu ilikuwa kweli ni ya shida. Lakini nilivyokuja TASAF nikaona kweli hapa nimefaidika. Maana nikasomesha watoto wangu, nikawanunulia nguo vizuri, wakapendeza. Nikanunua na vitu vingine, nikanunua kuku, nikanunua mbuzi 4, mbuzi 2 wakaniibia, zikabaki 2. Lakini nikaona bado naendelea vizuri. Mara watoto wangu wakawa wanasoma vizuri, Walivyomaliza, mmoja huyo aliyemaliza akawa amefeli, akawa ameendelea, mwingine huyu akafaulu. Kweli nikamnunulia vitu vizuri kwenda shuleni, maandalizi yote nikamwandalia vizuri, akaenda shuleni. Na mwingine huyu naye amesoma mwaka jana, naye amefaulu. Mwaka huu naye nimemwandalia vizuri, naye ameenda shule. Kwa hiyo nimeona TASAF imenisaidia parefu. Nilikuwa nafanya biashara. Biashara yangu ilikuwa ni ya hali ya chini. Nilikuwa najumua ndizi, utakuta nimejumua mikungu minne, mitatu, nauza hapa getini. Lakini baadaye nikaanza kujumua ndizi za 20,000, nikaanza kujumua ndizi za 40,000, hadi nikafikia ndizi za 90,000 najumua. Kweli nikawa nimejumua ndizi za 90,000, nauza, wanakuja Wachunya, tunawajumlishia, zinaondoka. Nikaingia hadi kujumua maparachichi gunia moja, gunia mbili, tunawatumia watu wa Uyole wanaopeleka Chunya. Nikaona kweli TASAF imenisaidia parefu, na nikawa nimenunua na kuku ninao. Kwa hiyo wanangu saizi hata kama nikiona vipi, nauza kuku nawasaidia kwenda shuleni. Kama juzi hapa mmoja akawa ana matatizo fulani, nikauza mbuzi mmoja nikamsaidia. Kweli nikaona TASAF imeshaniinua parefu.
Kwa kweli huko nyuma nilikuwa na mtaji mdogo sana. Nilikuwa na mtaji mdogo sana. Kwa kweli nilikuwa nachukua hata ndizi mikungu miwili 6,000. Hivyo hivyo mara naanguka tena nakula na watoto. Hivyo hivyo tena nitainuka na shilingi 3,000. Tena hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini nilipoanza TASAF kwa kweli inaninyanyua, niko juu zaidi. Lakini kwa saizi naweza nikachukua ndizi hata za 50,000, za 50,000 na nazituma Chunya, siuzi hapa tena. Nimepata na mtaji wa kusafirisha. Siuzi hapa tena, natuma Chunya huko, nauza huko Chunya, narudi hapa tena najumua hivyo hivyo kidogo. Lakini kuku wangu nilio nao wako pale pale nyumbani. Hivyo hivyo naendesha hivyo hivyo tena nikiuza, watoto wanaendelea kula, shuleni wanaenda wanasoma vizuri na uniform safi. Mara ngapi tena kwenye mara ya pili hivi nikaanza na wakaniwekea 36. 36 nimeshuka nikawa wamenishusha mpaka 32, lakini naendelea kuinuka kupitia vile nilivyoanza, yani mwanzo ule. Kwa hiyo nilipofika 32 tena nikapandishwa, saizi nilikuwa hapo katikati nilikuwa napokea 65. 65 tena saizi nimeshushwa tena kidogo napokea 60 mpaka hivi wa leo nina 60. Kwa ajili ya TASAF ninaendelea na biashara. Naendelea na biashara na nina mifugo pale nyumbani, nina kuku kama 20. Nina kuku 20, alafu nina mbuzi 2. Na bado naendelea na biashara kwa ajili ya kupitia TASAF.
Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF unaendelea kutoa elimu kwa walengwa wake ili kutumia ruzuku wanazopata kufanya mambo yenye faida kwao bila ya kutegemea ruzuku pekee. Tumalizie na mlengwa Fred Kemo. Huyu anatoka kijiji cha Itimba. Atazungumzia rasilimali alizonazo na ushauri wake kwa walengwa walioanza kupokea ruzuku hivi karibuni.
Ya kwanza nimepigilia nyumba bati. Pili, nimenunua mifugo kama kuku. Tatu, nimesakafia nyumba. Nne, nilikuwa sina shamba nikakodi. Baada ya hapo nikanunua mbolea. Ndio manufaa mengine ni kutokana na hapo nikawa nasomesha mtoto au watoto hao. Baada ya hapo kununua nguo za shule, madaftari. Ndio kutoka hapo akikosa chakula nanunua. Nisiseme uongo kwamba kwenye biashara sijapitia, lakini mimi ninapojiona kwamba nimefaidika nacho kwenye kuku, hata sasa hivi ukitotoa hii 10 hii 5, hii 6, vikikua vyote hivyo nauza 10, napata manufaa ya kufanyia kazi nyingine. Ndio maana nasema kwenye kuku nimeona faida yake kwamba kweli sasa hizi kuku hizi nilizonunua kweli zimenipa manufaa, kwa sababu ikitotoa hii 10, hii 5, hii 6, hii 7, kwa sasa kuku 10 najua kwamba nipo mbali. Hata wakati mwingine hata mkichelewa kuleta hela, najua kwamba nikichukua hapa bado manufaa yapo, kwa sababu nisingekuwa na hii nisingepata mtaji kutoka huku kwenye kuku hizo, ningezikuta wapi? Nisingekuwa na mtaji. Sasa ndio maana mimi nawapongeza tu kwamba tumepata manufaa mazuri, kwa sababu bila ya hii tusingepata manufaa yoyote. Ila mimi tu nawahisi wenzangu wa Tanzania wenzangu kwamba hata kama watajiunga nao kama sisi, na wenyewe wategemee kwamba na sisi tu tuendane na ambao walienda wenzetu. Tutawaambiaga kwamba jamani, hata unapoingia kule kwani kuna manufaa, ukizingatia manufaa yapo. Ila ukienda hivi hivi kama unakwenda kwenye vilevi hutapata manufaa, lakini ukizingatia kwamba ninunue hiki, ninunue hiki au nijenge hiki, utapata manufaa. Ila mimi tu nawaambia kwamba kama watajiunga kama sisi, nao wataona manufaa.
Hadi hapo ndio tumekamilisha nusu saa yetu ya kipindi cha TASAF. Tulikuwa katika jiji la Mbeya, katika mitaa ya DDC na Iteze Mlimani, ambako tumewaona na kuwasikia walengwa Sara Mwandima na Enos Ngabo. Na vile vile tulikuwa wilayani Mbeya katika kijiji cha Itimba. Tulipata shuhuda kutoka kwa Rosa Masungi, Faustina Mpenzo na Fredi Kemo. Hadi juma lijalo katika kipindi kingine cha TASAF, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi nikikuaga kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.